Wafungwa katika gereza la Kamiti wameandamana kwa madai ya kudhulumiwa na maafisa wa gereza hilo. Baadhi ya wafungwa hao walipanda juu ya paa wakilalamikia uongozi mbaya katika gereza hilo. Emily Chebet na taarifa hiyo.
Kwa umbali unaweza ukadhani unaona ndege juu ya mabati, lakini ni wafungwa wa gereza la Kamiti ambao wanaandamana wakilalamikia kile wanadai ni kufungiwa ndani ya nyumba kwa zaidi ya saa 7 pamoja na kunyimwa chakula.
Sisi ni watu wa maisha. I'm just serving my sentence, yani pole pole ndio niende nyumbani nikiwa mzima. Lakini sasa wamechukua kifungo imekuwa tu tofauti, hata mimi nitafikiria kutoroka. Watu wenye walitoroka na watu wa sababu wanaishi peke yao huko. Sisi hata hatuko karibu nao.
Hawajakula, chakula imemwagwa. Ukiingia ndani utapata chakula imemwagwa kila mahali, hakuna mfungwa amekula.
Kulingana na baadhi ya wafungwa tuliozungumza nao, baada ya washukiwa watatu wa ugaidi kutoweka katika gereza hilo na baadaye kupatikana katika kaunti ya Kitui, maisha yao ndani ya gereza hilo yamekuwa magumu. Wafungwa hao pia wanatetesi kuwa wamerundikwa wakiwa 7 kwenye chumba kimoja na kujisaidia kwenye ndoo, hali inayowaweka katika hatari ya kupata magonjwa. Kulingana nao, baadhi ya maafisa katika gereza hilo wanahujumu taratibu za kesi zao kotini, jambo ambalo limewafanya kuishi gerezani zaidi ya miaka waliotarajia. Kwa sasa wanamtaka waziri wa usalama Fred Matiang'i kutembelea gereza hilo na kutatua matatizo hayo. Hata hivyo, afisa mmoja wa magereza ameiarifu runinga ya Citizen kuwa wafungwa wanaogoma wako katika jumba la F na walikuwa wakiuza mihadarati. Kulingana naye, mgomo wao umechochewa na kufungwa kwa njia za kupitisha dawa hizo za kulevya. Kadhalika, wanapinga kuhamishwa kwa maafisa wafisadi ambao hushirikiana nao. Afisa huyo ameeleza kuwa waathiriwa watasaidiwa kwa ushauri na saha wa kisaikolojia pamoja na matibabu. Emily Chebet, runinga ya Citizen.